Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kutia neno kuhusiana na issue ya Wema Sepetu bwana, nguo ambazo siku ya jana alikuwa amezivaa watu hawajapenda. Wanaona kama Wema Sepetu bwana kajizalilisha sana kutokana na hizi nguo ambazo siku ya jana bwana alizivaa. So Juma Lokole bwana ameposti hii video ya Wema na kusema kwamba he, Mungu Baba, ila baby Wema unanipa kazi ngumu sana ya kukutetea mitandaoni. Nani kakuvisha tena hivi baby? Ushavuka huko jamani, mpenzi wangu. Sasa hapa kwenye comment section huyu akaja akasema Gigy Money na Jonijo wamehusika hapa. Wema anajikuta kama mtoto wa mwaka 2000. Timu Wema mje mmuone bibi yenu anavaa nguo za watoto wa mwaka 2000. Hataki kuiga kwa wazee wenzie kina Mama Paula, Aunty Ezekiel na Irene Uwoya. Gigy Money huyo hamna mwingine huyu kama sio Gigy Money ni Jonijo. Watoto wabaya sana wale. Aliyempa jina la nyumbu hakukosea. Nguo za disco anavaa mchana kweupe, hajui hata kodi. Anasema katika umri wake hakupaswa kuwa hivyo, alipaswa kuwa better zaidi. Anawahurumia sana wafuasi wake. She actually looks good. Yakasa kwambila Wema Sepetu sijui atakuja kujitambua lini. Shetani toa mkono kwenye kwapa langu na nitekenya. Ukimwangalia vizuri Wema Sepetu utaona kama ana wasiwasi, kama hayuko comfortable na hiyo nguo yake. Kitu kizuri ni kwamba umri haurudi nyuma. Yeye sio miaka 25 tena. Akivaa akajiangalie kwenye kioo kisha ndo atoke. Yupo sawa kuvaa hivyo kozi ameenda club, so angevaa dera. Anasema nguo ya 25,000 low quality kwanza ishapita fasheni. Hamisa njoo au mfundishe Wema Sepetu jamani, nguo gani hiyo? Anasema cheap fashion kabisa. Huyu akasema kwamba huyu ndo yuko kwenye kampeni ya mama sijui nini hivi. Wasanii mna shida gani jamani? Gigy Money huyo ndo atakuwa kamponza. Dressed by Gigy Money. Usiongee kwa kumbembeleza mchane kama unavyoachanaga wengine. Juma Lokole, natamani kusema kitu ila nikikumbuka wewe unayesoma komenti hii ila umri bwana ukienda, kuna nguo ukivaa nafsi inakataa kabisa, tena bila kushauriwa walai. Mimi ndo nipo kwenye age hiyo, ila sometimes ina force kama mzee mwenzangu Wema. Huyu akaja akasema mtu anaweza kukaa kimya asionekane muda mrefu ukadhani yupo anajitengeneza, kumbe alishaharibikiwa zaidi ya unavyodhani. Shida ilianza pale alivyokuwa anaongea kama mtoto na vituko kama vya mtoto. Kwa hiyo akiona nivae sasa kwamba kwa hiyo akaona nivae sasa kama mtoto wa mwaka 2000. Akavalishwa na Gigy Money huyo. Anasema kwamba facial expression yake tu inaonyesha kuwa amelazimishwa sana kuvaa hiyo nguo. Huyu ni lazima atakuwa ni Gigy Money ndo kamvalisha. Anasema nacheka huku nalia, nikiwa na huu umri wangu wa miaka 26 tu siwezi kusubutu kuvaa hivyo. Hata nikija kuwa tajiri siwezi. Anasema kwamba kichochote ambacho kitafanya nikose confidence, anasema siwezi kukivaa. Sema kwamba anasema kwamba trending sio kitu cha muhimu sana. Anaonekana amekosa confidence yake kabisa. Na mwili wake huo ni kama anajiaibisha. Huyu akaja akasema huyu sikada huyo. Huyu akaja akasema mwambieni asirudie tena kuvaa hiyo nguo jamani, kama mtoto wa Tandale wale wa kitambaa cheupe na hizo nyama zilivyoshuka, aibu nasikia mimi jamani, mbona amejishusha sana huyu Wema. Mtete anasema kwamba mtetee tu shogangu kwa sababu kwamba Wema ana mwili mzuri ila madizaina wake sometimes wanafeli sana. Anasema achana na fainali ya CAF, kuna hii fainali ya uzeeni huku.
Kitu kimoja ambacho nimejifunza sio kuvaa kichochote tu kwa sababu itanifanya ni lose confidence nikiwa public, cause confidence yangu mara nyingi sana wage na endana na kitu gani nimevaa. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Chimama tulia nyumbani, acha heka heka. Anaonekana very uncomfortable na outfit yake. Hopefully kuna mtu kamlazimisha. Chuchu zake zimepatwa na nini? Anasema kuna mtu inaonekana kamletea hii kitu aisee. Huyu akaja akasema huyu naye jamani, uzee wote huo jamani, anavaa nini hicho? Wengi hawamjui Wema, wamekuja kumjua mitandaoni. Hiki ni nini tena jamani? Wema karudi utotoni, da, si mambo yake haya. Si mambo yake haya jamani, naona kama mapya kabisa. Wema kashavuka huko bwana, usitukere sie. Kaona akae uchi tu na yeye kavaa midosho ya Kariakoo, ila ni kituko. Anasema ni vile basi tu hizi nguo angewaachia kina okay, amemtagi hapa sijui nani huyu. Watu wamezeeka lakini hawataki hii nguo, hapana isee. Ui, mbona maajabu. Alafu hata yeye anajiona kabisa yuko uncomfortable, anaficha hizo vikalio vyake vya 11 kwa nyuma. Amekuwa kituko cha taifa. Anasema kwamba this is not Tanzanian sweetheart anymore. Huko nyuma ni diaper au nini? Aibu naona mimi. Kuna nguo usipokuwa na shape unakuwa kama wale mijusi. Ndo namuona Wema. So sad, anahitaji matibabu ya haraka, afya ya akili jamani, kama nyoka vile. Hiyo ndio wanasemaga akili za mimba. Toba roho yangu mimi, mtihani mkubwa huu. Ya Rabi, ndo kavaa nini hiki jamani? Bibi anaekaeka huyu vipaja vidogo kama odds za Man City. Huyu demu ni mbaya sana jamani. Nyie acheni ushamba bwana. Mimi namlaumu aliyemwambia ajikondeshe, alafu hayo mavazi sio mazuri, ila maziwa yamelala, ila uwaga kana roho eti roho lakini akosha roho nzuri. Akili za Gigy Money sio za kuziiga kipenzi. Wema amerudi ustaa wake. Anasema dhambi du, tulieni, kila mmoja atachanganyikiwa, wala asishangai kuvaa hivi sababu ni shosti wa Gigi. Yaani huyu dada da so pain, miaka zaidi ya 30 bado navaa ujinga. Wadada hawakui tu, kila siku wanajiona watoto. Wema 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 jamani, ila BFF wako ndiyo mlikuwa mnasema kuwa huyu eti ana mimba au mlikosea?